Ali, umetoka Mbeya, mchezo dhidi ya Prison, ushindi wa goli 5. Huu ushindi una picha gani kwa Young Africans kuelekea mwisho wa ligi?
Picha. Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekuwa na safari nzuri Mbeya tangia tumekwenda, tumerudi na tulichokifata ndio kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki. Tulifata pointi 3 na tumezipata hizo pointi 3 na ushindi mkubwa ambao una magoli 5. Inaweza kuonekana ni rahisi kumfunga Prison goli 5, lakini ukirudi nyuma historia ambayo tuko nayo dhidi ya Prison kwenye uwanja wa Sokoine utafahamu tulijiandaa vikubwa sana kuweza kupata haya matokeo. Haikuwa rahisi hata kidogo. Prison ni timu ngumu na ina wachezaji wenye uzoefu, lakini tulikuwa na maandalizi mazuri sana ili tuweze kumaliza ligi kwa kishindo. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumelifanya hilo, alhamdulillah.
Sasa mmebakisha michezo miwili ya ligi kuu mpaka hivi sasa, na kwenye msimamo wa ligi mnaongoza alama moja chini ambaye yupo nafasi ya pili. Picha ya kumaliza msimu kwa ubingwa kwenu imekaaje?
Ndiyo dua ya kila mwana Yanga, tumalize huu msimu tukiwa kileleni, tumalize huu msimu tukiwa na pointi nyingi zaidi ya timu nyingine ili tuweze kuwa machampioni. Kwa hiyo sisi hatutengenezi nini kitatokea kesho, lakini tunafanya jitihada kuhakikisha kesho tukue tukiwa mahala pazuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kwa dua za wanayanga, maandalizi ambayo tuko nao viongozi, tutakwenda kumaliza msimu vizuri inshallah, wala hakuna shida yoyote.
Ndoto ya mashabiki.
Kesho mechi yenu dhidi ya Dodoma Jiji ni wapi?
Mechi ya Dodoma Jiji itafanyika Zanzibar, New Amaan Complex siku ya Jumapili. Tutakuwa mechi yetu pale saa 10 kamili jioni, kwa sababu ratiba inaonyesha mechi zote zinachezwa kwa muda mmoja. Kwa hiyo saa 10 jioni tutakuwa tuko Zanzibar sisi tukimaliza mechi ya Dodoma Jiji.
Kwa nini mechi imepeleka Zanzibar?
Kwa hiyo tuipeleka Zanzibar? Kwa sababu hapa Dar es Salaam viwanja nafikiri vinatumika. Viwanja vinatumika. Kwa hiyo tulikuwa tuna uwanja huu wa Zanzibar, tukaona twende pale Zanzibar, na tulikuwa tumeshawaahidi wakazi wa Zanzibar kwamba kuna mechi moja ya ligi tutaipeleka pale. Kwa hiyo tukawa tutimize ahadi yetu kupelekea Wazanzibari burudani, na ndio maana tumechagua mechi ya Dodoma ikafanyikie pale.
Kikosi kinatarajiwa kuondoka lini kwenda
Tutaondoka Jumamosi inshallah kutoka hapa Dar es Salaam, tutaondoka kwa boti kuelekea Zanzibar. Na tukitoka Zanzibar maana yake moja kwa moja tunakuja kwenye dabi. Nafikiri kwa watu ambao wana umri mkubwa mkubwa hapa kama mahali pale atakuwa anakumbuka Yanga mara ya mwisho kutoka Zanzibar alafu ikaja kwenye dabi. Ukishakumbuka lini ilikuwa mara ya mwisho Yanga imetoka Zanzibar ikaja kwenye dabi, bila shaka utakumbuka pia nini kilitokea wakati Yanga ametoka Zanzibar amekuja kwenye dabi. Sina lengo la kumtisha mtu yote, nina lengo la kutoa tu historia na kumbukumbu zilivyo. Kwa hiyo tukitoka Zanzibar tarehe 22 hiyo baada ya mechi tutakuja hapa kwa ajili ya dabi inshallah. Hii dabi tumeshasema sisi kama Yanga ni dabi ambayo tunaicheza, tena tunaicheza kiroho safi. Mioyo yetu ni meupe kabisa, tuna amani na tunaamini itakuwa mechi ambayo itaweka historia, mechi ambayo itaacha kumbukumbu nyingi kwa mashabiki, wapenzi wa mpira wataenjoy sana tarehe 25.
Mnakwenda Zanzibar kwa mengi.
Lete swali kwanza kabla ya huyu.
Sawa, hali ya Prince Dube ikoje mpaka sasa, kwa sababu tumeona jana alikuwa
Yes. Dube ameumia hamstring, nyama za paja za nyuma kwenye mguu wake wa kushoto. Na dokta ametuambia tuweze kujua ukubwa wa jeraha lake. Kwanza kashatoka bado hapo? Kashatoka. Alikuwa anachemea au anatembea sawa sawa? Anatembea sawa sawa? Kwa mbali sana. Sawa. Kwa hiyo dokta ametuambia kesho atakwenda kumfanyia vipimo vya MRI ambavyo vitatuonyesha sasa ukubwa wa jeraha lenyewe, kama ni kubwa sana ambalo litakuwa linamweka nje kwa muda mrefu au ni dogo ambao atarudi ndani ya muda mfupi. Lakini ameumia nyama za nyuma ya paja kwenye mguu wake wa kushoto, ilikuwa anafanya attempt ya kufunga, karuka juu kwenye kutua hivi akatua vibaya, kwa hiyo akapata hiyo injury. Kwa hiyo tumuombee Mwenyezi Mungu ajalie kheri, apone haraka, aendelee na shughuli zake Prince Dube.
Kwangu ile tunaenda kwa
Tumeona watoki humu ndani.
Ali, nimekuuliza Zanzibar mnakwenda kwa mengi.
Tunakwenda kwa ajili ya mechi na maandalizi ya dabi. Tunakwenda kwa ajili ya mechi ya Dodoma Jiji, alafu tunakwenda pia kwa maandalizi ya Kariakoo Dabi.
Na kwa hiyo maandalizi yenu ya dabi rasmi
Tunayafanyia Zanzibar.
okay, ili kwa ajili pia kuseti rekodi vizuri.
Yani sio vitu vya kuficha ficha. Tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya mechi na tunakwenda Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya dabi.